Hii ni Azam News. Hamjambo, karibuni katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunaanza kwa muktasari.
Huu mradi utakuwa umekamilika kwa sababu tayari haya makampuni yamejidhatiti, vifaa vyote vya ujenzi viko site.
Mradi wa kufua umeme wa mto Rufiji watajwa utakamilika kwa wakati, ujenzi wake washika kasi.
Na sisi tuko tayari kuwakabidhi magati. Mtu ambaye analeta meli moja kwa moja kutoka Ulaya, haipiti mahala pengine na kuja Dar es Salaam.
Fursa yatolewa kwa wenye meli kuiendesha gati ya mizigo bandarini Dar es Salaam.
Kuwa ni za kutengeneza, muhusika naye atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Madai ya kutekwa kwa mfanyabiashara Mkenya nchini yachunguzwa, polisi waahidi kuchukua hatua. Serikali imewatoa hofu wa Tanzania juu ya kukamilika kwa wakati kwa mradi wa ufuaji umeme katika mto Rufiji, ikisema kwa sasa hatua mbalimbali za ujenzi wa mradi huo zinaendelea kwa kasi kwa kampuni zilizopewa dhamana kufanya kazi kwa bidii kama ilivyokusudiwa. Hayo yamesemwa na kamishna wa Wizara ya Nishati Mhandisi Innocent Luoga alipozungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara ya naibu waziri wa Nyumba na Maendeleo ya Makazi wa Misri anakotokea mkandarasi wa ujenzi wa mradi wa kufua umeme. Robert Mayungu alikuwepo kwenye ziara hiyo.
Nipo katika eneo la Mto Rufiji ambapo mradi mkubwa wa ujenzi wa mabwawa kwa ajili ya kuzalisha umeme. Leo hii pamehudhuriwa na wageni kutoka nchi ya Misri. Huyu ni naibu waziri wa nyumba na makazi wa Misri ambaye amefika ili kujionea namna mradi huu unavyotekelezwa na mainjinia kutoka nchini kwake.
Tayari barabara zimeshajengwa kwa ajili ya kufika maeneo mbalimbali, lakini sasa hivi kazi kubwa itakayokuwa inaendelea hapa sasa ni upasuaji wa mwamba, ambao upasuaji wa mwamba ni kwa ajili ya kuruhusu maji yapite katika mwamba kuelekea kwenye mto huko, ili sehemu iliyobaki itazibwa kwa ajili sasa ya ujenzi wa mradi wenyewe. Ikifika mwezi Juni 2022 huu mradi utakuwa umekamilika.
أنا يمكن من أول ما نزلت من المطار وأنا شايف حجم التنمية اللي بتتم على أرض تنزانيا، ودي حاجة طبعا يعني من الحاجات اللي بنفخر بيها إن دولة أفريقية من الدول
Nimejionea mwenyewe maendeleo ya mradi yanaenda vizuri na watu wanafanya kazi vizuri, na tutahakikisha kwamba mradi huu unakuwa bora, kwani ndivyo inavyotakikana kwa viwango bora.
التنمية العمرانية اللي بتتم حاليا.
Na hata hivyo kila siku ambapo mwisho wa wiki tunapata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na mradi huo na tunaziangalia kwa umakini, kwani ni mradi ambao tunataka tuutengeneze kwa ubora zaidi.
يعني لأن مكلف من القيادة السياسية في جمهورية مصر العربية بمتابعة المشروع، فأنا بيجي لي تقرير أسبوعي عن المشروع وعن المشاكل والمصاعب اللي بتبقى موجودة بنذللها مع.
Wengi walisema kwamba eneo hili litaathirika, hata wanyama wataathirika pia, lakini mkurugenzi mtendaji wa TANESCO nchini anatutoa hofu.
Ukiangalia eneo ambalo litakuja kujazwa maji, kingo zake ni za miamba na mteremko mkali, ambayo kwa kitaalamu ni kwamba sio maeneo ambayo yanakaliwa na wanyama. Kwa swala la kusema kwamba maisha ya wanyama yatadhurika kwa kujazwa maji eneo hili, si za kweli, na tumeweza kujionea kabisa maji yatapanda, lakini bado yatafunika kwa eneo kubwa lile ambalo ni miamba na mteremko mkali.
Kukamilika kwa mradi huu mkubwa wa umeme ambao utatoa megawatt 2115 utaifanya nchi ya Tanzania kuuza umeme huu mpaka nchi zingine za Afrika. Hizi ni nchi kama Uganda ama Kenya kama wakihitaji umeme huu. Na ikumbuke kwamba nchi ya Tanzania itakuwa ni moja ya nchi ambazo katika bara la Afrika zinakuwa na umeme mwingi. Kutoka hapa eneo la ujenzi wa mradi mkubwa wa umeme, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Gati ya bandari ya Dar es Salaam ni muhimu katika kuongeza pato la serikali ya Tanzania kwa kiwango kikubwa, kwani ni moja kati ya eneo muhimu ambalo huenda likisimamiwa vyema litaleta ufanisi na ushindani mkubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa sasa bado ipo kwenye maboresho na endapo itakamilika uwezo wake utakuwa ni wa kushusha magari kati ya 300,000 hadi 500,000, sanjari na shughuli zingine. Wakati huu ukisubiriwa hilo, mlango unafunguliwa kwa mmiliki wa meli atakayeleta meli yake moja kwa moja nchini Tanzania kukabidhiwa gati hiyo. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe katika mkutano wake na baadhi ya wamiliki wa meli Ndipo aliwahakikishia hilo, kama mwandishi wetu Sheila Mkumba anavyotueleza.
Mhandisi Kamwelwe amesema baada ya kukamilika kwa gati ya kwanza na ya pili, tayari meli kubwa ya kwanza iliyobeba mbolea imeshafika katika bandari ya Dar es Salaam.
Hizi meli wazilete moja kwa moja kwenye bandari ya Dar es Salaam. Hawa IPL wao wanasema wameshaanza. Kwa hiyo meli zinatoka Europe moja kwa moja zinakuja Dar es Salaam, hazipiti Salala. Na tunasema kwamba tunataka meli nyingi ziwe hivyo, na sisi tuko tayari kuwakabidhi magati. Mtu ambaye analeta meli moja kwa moja kutoka Ulaya, haipiti mahala pengine, inakuja Dar es Salaam. Gati namba 2 limekamilika, na Mheshimiwa Waziri, gati hili meli ambayo iko pale ni meli ambayo imebeba mbolea na ni meli ya kwanza imedoki kwenye gati namba 2 ambalo limekamilika kwenye huu mradi.
Ni nchi ambayo tuna bahati ya kuwa na mipaka na nchi nyingine 8, na katika hizo nchi 8 takribani nchi 6 hazina kabisa bahari. Kwa hiyo ina maana zinaunganishwa na bahari kupitia Tanzania au kupitia nchi nyingine. Lakini hata hizo nchi nyingine ambazo pia zina bahari na bandari, bado sehemu au baadhi ya maeneo ya nchi zao yatapata huduma nzuri zaidi Tanzania.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini Mhandisi Deusdedit Kakonko amesema hii itakuwa ni fursa kwa Watanzania kutengeneza mtandao wake wa kibiashara.
Kilichokuwa kinatokea ni kwamba tulikuwa hatuzitumii vizuri bandari za Tanga. Sasa Tanga ikishakuwa na uwezo kama ilivyo Dar es Salaam kwa sasa wa kuwa na kina cha mita 12, tunaweza kuleta meli kubwa kabisa moja kwa moja imetoka China, inakuja na kontena mpaka 5,000, 6,000, 7,000. Zile kontena tukazishusha hapa, ikachukua meli yenye kina cha mita 10 hadi 12 ikaweza kupeleka Tanga. Kwa sisi wenyewe humu ndani tutakuwa tumetengeneza mtandao wa bandari kubwa kabisa ya lango kuu na malango mengine madogo.
Mkutano huo umehusisha kampuni 4 za meli ambazo zinatajwa kuwa kampuni mashuhuri zinazomiliki meli kubwa katika kampuni 24 duniani. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST kipo kwenye hatua za awali za utafiti kubaini kama dizeli wanayotengeneza kwa kutumia mifuko ya plastiki inafaa kwa matumizi ya kawaida. Dizeli hiyo inapatikana kutokana na mifuko ya plastiki ambapo huingizwa katika mashine ambayo imebuniwa na wanafunzi wawili kutoka chuo hicho, kama ambavyo mwandishi wetu Upendo Michael anavyotufahamisha.
Hivi ni viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, viwanja ambavyo wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali kufika hapa, lengo likiwa ni kuonyesha bidhaa zao kwa nia ya kutafuta masoko. Leo nimefika hapa katika banda la Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST, ambapo nimekutana na kushuhudia mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na teknolojia ambayo imefanyika hapa ya mashine ya kubadilisha zao la plastiki kwenda kuwa diesel. Na nimezungumza na mkufunzi wa chuo hiki ambaye amebainisha namna ambavyo mashine hii inafanya kazi na wana mpango gani katika kuhakikisha wanaendeleza kufanya kazi na iweze kufanya biashara kama zilivyo mashine zingine.
Mtambo huu una uwezo wa kuzalisha kiasi cha lita moja kwa kilogramu 10 za mazao ya plastiki. Na ufanyaji kazi wake ni kwamba huwa kuna kuwa na kitu kama boiler ama jiko ambalo linapasha moto zile plastiki na kuzifanya ziyeyuke na kutengeneza ziwe kama mfumo wa kimiminika kutoka kwenye hali ya ugumu ambao tunasema ni solid waste ambazo ni za plastiki kwenda kwenye liquid form ambayo inakuwa ni fuel, ambayo process yake ni kuna kuwa na kondesa pia ambayo inaweza kukondesa ile kimiminika kilicho kwenye mfumo wa mvuke kwenda kwenye hali ya kimiminika cha ambacho ni mafuta.
Hadi kufika sasa, licha ya kuwa kwenye utafiti, lakini bado hawajaanza kuuza mashine wala dizeli wanayozalisha kwa majaribio.
Huu mtambo bado hatujauuza kwa sababu bado tuko kwenye utafiti ambao tunataka tuone mazao yake yatakuwaje. Bado tunaendelea na utafiti ili kusudi tuweze kujiridhisha na ufanisi wake, hasa tutakapotoa kwa watumiaji wengine ambao watahitaji kuutumia.
Lakini je, mashine hii inatumia aina gani ya plastiki?
Zao lolote la plastiki, iwe ni viti vilivyokatika, chupa za plastiki, mifuko ya plastiki ambayo serikali kwa sasa inapambana nayo ili isiwepo kwa sababu zinaharibu mazingira sana.
Kwa hivyo tunapambana nazo zote hizo na zinaweza zikabadilishwa pia zote.
Na huu ndio mtambo wenyewe ambao una uwezo wa kubadilisha mazao ya plastiki kuwa dizeli. Na kwa mujibu wa mkufunzi, bado wako katika tafiti za awali ili kuhakikisha zao linalozalishwa hapa linakuwa safi kama mazao mengine. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Tusalie hapa hapa Dar es Salaam ambapo mahakama ya rufani Tanzania imeamuru kuanza upya kwa hukumu ya kifungo cha nje cha mwaka mmoja iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mwaka 2013 dhidi ya katibu wa jumuiya ya taasisi ya Kiislamu Tanzania Sheikh Issa Ponda baada ya kubainika kulikuwa na kasoro za kisheria katika hukumu hiyo. Uamuzi huo umetolewa na jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani Dar es Salaam kutokana na kasoro hizo. Kasoro ambazo jopo hilo limekubaliana nazo ni kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilitoa hukumu bila kumtia hatiani Sheikh Ponda, jambo ambalo linasababisha jalada la shauri hilo kurudishwa Kisutu ambapo Ponda atapandishwa kizimbani na kusomewa upya hukumu hiyo. Katika kesi ya msingi, Ponda na wenzake 49 walikuwa wakikabiliwa na kesi ya kufanya njama za wizi wa mali zenye thamani ya shilingi milioni 59.6 na kujimilikisha isivyo halali eneo la ardhi inayomilikiwa na kampuni ya Agritanza Limited. Unaendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Polisi yachunguza madai ya kutekwa mfanyabiashara Mkenya hapa nchini, waahidi watachukua hatua. Na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yazindua ripoti yake ya hukumu za miaka 10.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa leo kwa mara ya kwanza amezungumzia mkasa wa raia mmoja wa Kenya anayedaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana wiki iliyopita mjini Dar es Salaam. Hata hivyo, jana Mkenya huyo Raphael Ongangi alipatikana akiwa ametupwa nje ya nyumba ya shangazi yake huko Mombasa. Kwenye taarifa yake kuhusu matukio kadha ya polisi nchini leo hii, mwandishi wetu Estabela Malisa anasema Kamanda Mambosasa ameeleza kuwa polisi wamedhamiria kuchimbua na kujua kiini halisi cha mkasa huu.
Tukianzia jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum Lazaro Mambosasa amesema jeshi la polisi linaendelea kuchunguza taarifa za madai ya kutekwa kwa mfanyabiashara Raphael Ongangi ambaye kwa sasa amepatikana Mombasa nchini Kenya. Mambosasa amesema licha ya anayedaiwa kutekwa kupatikana, bado wataendelea na uchunguzi wakishirikiana na polisi wa Kenya.
Niliongea na afande Inspector Jenerali wa polisi leo asubuhi, amenipa maelekezo ya kufanya, lakini tunaendelea kuunganisha na watu wa Interpol. Kupitia Interpol tutawafikia wenzetu Kenya ili kuangalia mazingira ambayo huyo mhusika amepatikana tena karibu kwa shangazi yake. Mtekaji akuteke Tanzania, akuchukue mpaka Mombasa karibu na nyumba ya shangazi yako, bila shaka huyo mtu bila shaka alikuwa anampeleka nyumbani kwao. Sasa hatuelewi chanzo cha habari hii, na tutakapohakikisha kwamba pengine taarifa zenyewe zilikuwa ni za kutengeneza, mhusika naye atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Huko Dodoma, polisi wanamshikilia Elias Warioba, mkazi wa kijiji cha Mlazo wilayani Chamwino, kwa tuhuma za kujeruhi mke na mtoto wake mwenye umri wa miezi 3 baada ya kuwashambulia kwa kuwamwagia mafuta ya petroli, hali iliyosababisha kuungua. Taarifa hiyo imethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Giles Muroto, ambaye pia amezungumzia tukio la kijana mmoja kumlawiti mama yake mzazi.
Mtuhumiwa alitoka kilabuni akiwa na lita 1 ya mafuta ya petroli akaingia nyumbani kwake, lakini kabla hapo alikuwa na mwanamke kwenye baa, ambapo mke wake pia alikuwa fahamu kwamba alishajua kwamba alikuwa na mwanamke kwenye baa. Akaja na ile lita 1 ya mafuta akitaka kuyaweka kwenye pikipiki ili ampeleke hawara yake. Ndipo hapo ugomvi ulipoanza pale nyumbani na kupelekea mshtakiwa kuchukua ile lita 1 ya mafuta kumpiga nayo kichwani. Lakini wakati huo huo yule mama ambaye tumesema ni Ni mama Sinta alikuwa anapika na akiwa na mtoto wake mgongoni. Ya pili ni tukio la kulawiti. Mtu mmoja anafahamika Mazengo Chilatu, miaka 28, mkazi wa Manchari, alimlawiti mama mzazi. Amemlawiti mama mzazi ambaye ana miaka 56, yeye ana miaka 28, kwa kumvizia, na tunaamini chanzo inawezekana ulevu au imani za kishirikina. Mshtakiwa pia huyo naye amekamatwa na anaendelea kuhojiwa kwa ajili ya tukio hilo.
Tukirejea jijini Dar es Salaam katika mkoa wa kipolisi Temeke, polisi wanawashikilia watuhumiwa 9 waliojihusisha na wizi wa vifaa vya ujenzi katika mradi wa nyumba maarufu Dege unaoratibiwa kwa ubia kati ya shirika la hifadhi ya jamii NSSF na Azimio Estate katika eneo la Kibada wilayani Kigamboni.
Mnamo tarehe 30 ya mwezi Juni 2019 majira ya saa 11 alfajiri ilikamatwa gari aina ya Scania tani 15 ikiwa imebeba vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabomba, waya, vyuma na matairi matatu ya katapila, mali ya mradi wa ujenzi wa nyumba za Azimio Estate.
Na huko Mwanza, polisi inawashikilia watuhumiwa 46 kutoka wilaya tofauti za mkoa huo wanaotuhumiwa kwa makosa mbalimbali. Kamanda wa polisi mkoani humo Jumanne Muliro amesema wamewakamata watuhumiwa hao katika operesheni maalumu iliyoanza Juni mwaka huu.
Limezuka kundi la matapeli wakiwa na noti nyingi za bandia za dola, lakini pia za shilingi za Kitanzania. Wanatapeli katika shughuli za kibiashara na kuwakabidhi hizo pesa bandia wahusika na kujikuta wahusika wamepata hasara katika bidhaa ambazo zinakuwa zimechukuliwa.
Ni taarifa yake Estabela Malisa. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao yake makuu Arusha, Tanzania, imezindua ripoti yake inayojumuisha idadi ya hukumu zilizotolewa tangu kuanzishwa kwake mwaka 2006 hadi 2016, ambapo zaidi ya 70% ya mashauri yake yaliyoamuliwa ni kutoka Tanzania. Mahakama hiyo ilianzishwa mwaka 2016 Addis Ababa, Ethiopia, na baadaye 2017 kuhamishia shughuli zake Arusha. Imesema ripoti hiyo itazinufaisha serikali za Afrika na mawakili wake. Ramadhani Mvungi alikuwepo kwenye uzinduzi wa ripoti hiyo.
Makamu wa Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu Ben Kioko amesema ripoti hiyo itazisaidia serikali pamoja na mawakili katika bara la Afrika kufahamu kwa upana zaidi namna chombo hicho kinavyofanya kazi zake za uamuzi wa mashauri mbalimbali.
Hii publication itasaidia hata majaji kwa kuelewa ni kwamba kuna hizi standards ambao hii koti inaangalia.
Jaji wa mahakama hiyo Iman Aboud amesema kuwa changamoto kubwa inayowakabili ni kuwepo kwa nchi chache zilizoridhia mkataba wa kuanzishwa kwa mahakama hiyo na hivyo kukosa watu wa kutosha wanaowasilisha mashauri yao kwenye mahakama hiyo, kauli inayoungwa mkono na baadhi ya wataalamu wa kada ya sheria barani Afrika.
Hukumu na amri mbalimbali zinazotolewa na mahakama hii zimekuwa hazitekelezwi na nchi mbalimbali. Kwa hiyo nayo bado tunaona ni changamoto, kwa sababu kumekuwa na maswali mengi, kwa nini hukumu na amri za mahakama hii hazitekelezwi na nchi? Lakini hiyo pia ni swala la kuzungumza, na hivi karibuni tutakuwa na dialogue, tumekuwa na mazungumzo ya kitaaluma.
Wanaofundishwa haki za binadamu kote duniani watazisoma kesi hizi, watajua sababu zilizotumika kuamua ilivyoamuliwa, lakini pia kesi hizi zitasomwa na majaji na wanasheria wa mahakama zingine za kimataifa. Kwa hiyo elimu kubwa na uelewa mkubwa sana wa majaji wetu wa Afrika itafika mbali kutokana na kutumiwa kwa kesi hizi.
Mapema kabla ya uzinduzi wa ripoti hiyo, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imetoa uamuzi wa mashauri 9 yaliyowasilishwa mahakamani hapo, ambapo matano kati ya hayo ni dhidi ya serikali ya Tanzania na 4 dhidi ya Rwanda.
Ni mahakama inayoundwa na majaji 11 kutoka katika nchi za Afrika, na kati ya nchi 55 zinazounda Umoja wa Afrika AU ni 30 tu kati ya hizo ambazo zimeridhia kuanzishwa kwa chombo hiki, na 30 hizo ni 9 tu kati ya hizo ambazo zimeruhusu watu wake ama asasi za kiraia kuleta mashauri yake ndani ya mahakama hii ambayo inaongozwa na rais wake Jaji Sylvain Oré kutoka taifa la Ivory Coast. Swali la kujiuliza, je, ni Wanaafrika wangapi wenye uelewa wa kutosha kuhusiana na uwepo wa chombo hiki? Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Licha ya Tanzania kupata kibali cha kuuza asali Kenya, bado naibu waziri wa mali asili na utalii Constantine Kanyasu amesema hawajafikia hata robo ya kiwango cha kiasi kinachohitajika. Kanyasu amewaambia waandishi wa habari katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba kwamba kufuatia hali hiyo wameanzisha kituo cha kupima ubora wa asali kubaini viwango vinavyohitajika kimataifa.
Tumejenga kituo Njiro kwa ajili ya kuchuja viwango vya asali kwa ajili ya kukubalika kimataifa. Kichwa kinapungua Tanzania ni kupata ile namba ya kimataifa kwa ajili ya kuuza katika soko la nje. Tumejenga kituo Njiro Arusha na tayari kimekamilika. Kwa hiyo ni kuwakaribisha tu wawekezaji mbalimbali kuja kushirikiana na sisi.
Constantine Kanyasu huyo naibu waziri wa mali asili na utalii. Mfumuko wa bei visiwani Zanzibar umetajwa kushuka kwa mwaka kutokana na uzalishaji mwingi wa vyakula na hivyo wakazi hao kuwa na uhakika wa chakula. Akizungumza na vyombo vya habari, meneja wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Zanzibar, Moto Ngwinganele, amesema wingi wa bidhaa za chakula utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza mfumuko wa bei.
Tuendelee kuzalisha chakula, tusisitize wananchi wetu kuzalisha chakula kwa utaalamu zaidi, na ndiyo maana tukipata supply ya uhakika wakati wote, mfumuko wa bei kwa kwetu hautakuwa tatizo.
Kushuka kwa mfumuko wa bei wa mwaka kumepelekea kushuka kwa bidhaa, kwa mfano Mbeya Rice kwa asilimia 6.8, Fish Items kwa asilimia 7.3, Green King Bananas kwa asilimia 17.6, Yellow King Bananas kwa asilimia 17.7 na bidhaa ya mafuta taa kwa asilimia 0.6.
Fikia kitunguu hadi kufika 2500, 3000, wakati hapo awali ilikuwa ni 1500, 1200. Mbatata sasa hivi imefikia 1100, 1200. Kuna kipindi zinashuka hata tungule sasa hivi 2500, baadhi ya watu 2800, 2300, inategemea na ubora wa vitu vyenyewe.
Ni Omar Abdallah, mkazi wa Mwanakwerekwe, Unguja. Sasa Jamali Hashim yuko tayari na utabiri wa hali ya hewa.
Barabara kabisa, na watu hao wanaokwerekwe wamenipigia hivi sasa simu wakiniuliza, Jamali, kulikoni hali ya hewa? Naambia subirini, wakati huu ndo wasaa wenyewe wa utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamali Hashim. Matarajio yetu ni kwamba takribani maeneo mengi ya nchi usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi makubwa makubwa. Wale watumiaji wa bahari ambao wanatarajiwa kusafiri usiku huu na hali kadhalika wavuvi wanaweza wakachukua hatua stahiki kutokana na kutarajiwa kwa mawimbi ambayo yanazidi mita 2 hivi yanaweza yakaleta bughudha fulani. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam, hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki katika mji wa Kilimanjaro, Arusha, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua katika maeneo yote haya pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria katika mji wa Bukoba, hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua za na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Musoma tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu. Maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma, hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, hali kadhalika maeneo mengine yaliyobakia tutakuwa na hali hiyo hiyo. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, mji kasoro bahari Morogoro, hapa maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa sasa maeneo ya Mbeya hapa tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi ubaridi fulani hivi.
Tumalize na maeneo ya pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, hapata kuwa na mvua, patakuwa na vipindi vya jua tu, pakuwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Charles Hilary ananiuliza kulikoni Arusha kuna baridi? Basi hiyo ni mifumo ya hali ya hewa tu Chazi, na wakazi wa Arusha tunawaambia hivyo. Mimi ni Jamali Hashim, alamsiki kwako Ivona Kamuntu na Charles Hilary kwa kuhitimisha habari.
Tukirejea tutaangazia Rais Magufuli amsaidia binti mlemavu wa Ruvuma aliyeibuliwa na Azam News. Na je, wamfahamu mbunifu wa nembo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar? Tutakukutanisha naye.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Rais Dr. John Magufuli ametoa msaada wa shilingi milioni 5, kiwanja pamoja na kumhamisha kwenye makazi yake binti Consaluva Rungu mwenye ulemavu wa viungo, mkazi wa Ruvuma, ambaye wiki mbili zilizopita amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya Azam News kumuibua kwa kumuonyesha namna anavyoendesha maisha yake. Mawazo Mwaijengo ndiye alimuibua binti huyo na leo alikuwepo wakati akikabidhiwa msaada huo wa rais.
Ni wiki mbili zimepita tangu Azam TV irushe habari na uhusu changamoto za msichana Consaluva Rungu mwenye ulemavu wa viungo na jinsi anavyokabiliana nazo. Leo milango imefunguka kwa binti Consaluva Rungu baada ya Rais Magufuli kuona taarifa hiyo na kuamua kutoa msaada, ambapo ametoa fedha taslimu milioni 5, kiwanja na vile vile serikali ya mkoa wa Ruvuma kumpatia kibanda cha biashara na kumhamisha alipokuwa akiishi awali, kumpeleka nyumba nzuri yenye mahitaji yote.
Sasa sisi serikali tumeona ni vema wakahama eneo hili wakahamia nyumba yenye umeme ili iwe rahisi Consaluva kumrahisishia kazi mbalimbali anazozifanya ikiwemo hata mawasiliano ya simu. Umefunga mlango? Utaanza kupanda? Consaluva, rais wetu ameguswa, amekupa zawadi hii ya shilingi fedha taslim shilingi milioni 5, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu nitaukabidhi leo fedha hizi, amekukabidhi ili uweze kununua cherehani na baadaye iweze kukusaidia mambo mengine ya kujikimu na ya uzalishaji mali. Umesema unahitaji kuwa na duka na cherehani, basi fedha hii iwe ni kianzio, ununue cherehani, lakini vile vile ufungue duka na biashara nyingine ambayo wewe unaona itakufaa katika shughuli za uzalishaji mali.
Msaada huo umekabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambapo ametoa pongezi kwa chombo cha habari Azam TV kwa kuibua changamoto za Rungu.
Shukrani za kipekee kwa Azam Television. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya ya kumuibua Consaluva na kumtangaza na yeye kumuona na Watanzania wengine kumuona. Watu wengi wameguswa. Tunawashukuru sana kwa Azam TV. Tunaomba muendelee na umoyo huo huo wa kuwatafuta watu wenye mahitaji kama hawa na kuwahabarisha jamii, na hasa kwako Mawazo Mwaijengo, kwani umejituma, umefanya kazi kubwa na serikali imemuona Consaluva na imemfikia.
Licha ya furaha kubwa alionayo Rungu, amemwahidi Rais kutomwangusha kwa kila alichokitoa.
Na kuahidi Rais Magufuli, nitafanya kadiri ambavyo umenielekeza na sitokuangusha, na nitaomba tena kaka Mawazo aje Aje anitoe tena ili aone jinsi kazi nilivyokuwa nimeifanya, hela zake hazitaenda bure.
Taratibu maisha ya binti Consaluva Rungu ambaye ni mlemavu wa viungo yanaelekea kupata mwanga na sasa kupata nafasi sasa na yeye kuishi kama binadamu wengine ambao wanaendelea kuishi wakiwa na viungo vyote baada ya msaada huu kutolewa na Rais. Kutoka hapa mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Songea.
Raha sana.
Raha sana sana sana
Yeah. Na kuna wengine tena pia tulikuwa tunawasiliana nao wanataka kupeleka misaada zaidi ya.
kupeleka msaada. Vizuri.
Safi sana.
Uvuvi haramu umeongezeka ndani ya ziwa Babati kaskazini mwa Tanzania katika kipindi cha mwaka 2018-2019 ambapo doria zilizofanywa zimekamata zana haramu 308 za kuvulia samaki kwa mwaka 2019, tofauti na kipindi cha mwaka jana ambapo zilikamatwa zana haramu 70. Takwimu hizo zimetolewa na ofisi ya uvuvi ya halmashauri ya mji wa Babati wakati huu ambapo shughuli za uvuvi zimerejea ndani ya ziwa Babati baada ya kufungwa kwa miezi 6. Helen Kawiche amefika ziwani hapo.
Kituo hiki kimezungumza na afisa uvuvi halmashauri ya mji Babati, Grace Rambau. Afisa huyo anaeleza juu ongezeko la wimbi la uvuvi haramu.
Mwaka 2018, kipindi ambacho ziwa limefungwa Januari mpaka Juni, halmashauri kwa ushirikiano wa viongozi mbalimbali wa ziwa kwa mitaa na vijiji tuliweza kufanya doria 10 ambazo zilifanikiwa kukamata zana haramu mbalimbali 70. Na kwa mwaka huu ambapo ziwa limefungwa, doria mbalimbali zimefanyika kwa ushirikiano wa wavuvi pamoja na viongozi wa mitaa na vijiji, na tuliweza kufanya doria 20 na kufanikiwa kukamata zana haramu 308 pamoja na samaki wachanga kilo 35.
Azam News imefika Ziwa Babati na kuzungumza na baadhi ya wavuvi ili kujua kama wanaona kuna ongezeko la samaki baada ya ziwa kufunguliwa.
Huwa likifunguliwa msimu kama hii huwa ina nani kidogo, lakini samaki wanakuwepo kuanzia mwezi wa 9 na kuendelea, lakini inasaidia ziwa likifungwa samaki kuwepo, samaki ni wapo wengi, isipokuwa ni bado tu msimu wake haujafikia.
Samaki huwa wanapotea kwa sababu ya kuvuliwa kwa wingi, na samaki wanakuwa wanavuliwa wadogo, hawajafikia kiwango cha kuvuliwa. Kwa hiyo pia ni kiukweli kwa mwaka huu nafikiri uharamu umeongezeka kutokana na zana haramu zimekuwa nyingi.
Ziwa Babati limefunguliwa rasmi kisheria Julai mosi mwaka huu mara baada ya kufungwa Disemba 30 mwaka jana. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimempongeza mwandishi wa habari na mtangazaji wa Azam Media Faraja Sendegea baada ya kupata tuzo ya umahiri wa uandishi wa habari kipengele cha haki za binadamu na utawala bora. Tupate taarifa zaidi.
Huu ni mwendelezo wa kile kilichojiri Juni 29 wakati waandishi 7 na watayarishaji wa vipindi vya Azam Media walipopata tuzo mbalimbali za umahiri EJAT kwa mwaka 2018 zinazoratibiwa na Baraza la Habari Tanzania LHRC. Kipekee inaguswa na ushindi wa Faraja kwa kuwa wana maslahi na kipengele kilichompa ushindi cha haki za binadamu na utawala bora.
La haki za binadamu, wavutiwe kuandika habari za haki za binadamu, kwa sababu kila kitu tunachoongea ni haki za binadamu. Ukiongea kodi ni haki za binadamu, ukiongea ardhi ni haki ya binadamu, ukiongea biashara ni haki ya binadamu ya biashara. Kwa hiyo tukasema tutie moyo watu waendelee. Kwa hiyo walivyoshinda Faraja, siku tulikuwepo na nilimkabidhi tuzo pale mbele, lakini na timu yangu tukasema tuje tumpe zawadi kuonyesha kama tumefurahi sana. Tumpe zawadi ya keki, tukate pamoja keki dakika chache, lakini pia tumemletea cheti cha kwamba tumetambua yeye kupata hiyo tuzo. Lakini pia tutakula na awadizi wengine, na nyewe atawalisha keki, basi tufurahi pamoja.
Faraja naye pamoja na mshangao huu wa ugeni wa ghafla alizungumzia kwa ufupi kipindi kilichomfanya kupata tuzo.
Sasa kuna mama mmoja aliolewa, akampenda sana mume wake. Familia ya yule mama walimpa mali, yani ardhi na kila kitu. Akaenda kwa mume akamkabidhi kila kitu mume wake. Kwa mume akaweka kwa majina ya kwake, alafu vingine akauza, vingine akawapa familia yake, alafu akatoweka. Kwa yule mama akabaki stranded, hana kitu chochote. Sasa hapa ndio nilikuwa najaribu kuangalia nguvu ya hati miliki ya kimila kwa mwanamke.
Nilijisikia vibaya tena, nilipata uchungu sana tena, yani ndo nilianza upya.
Story ilidevelop ikaenda kwenye familia ya bwana mmoja ambaye ana ndoa za mitala, na yule bwana ni mtu mzima sana, ana wake wawili. Sasa yeye alifikiwa na wadau kuhusiana na masuala ya elimu ya kutoa haki kwa wanawake. Kwa yeye akachukua heka zake zote za mashamba akazigawa, akaandika wake zake kwa majina, lakini kila kwenye hati na yeye yumo. Anasema kwa hiyo nilihakikisha kwamba yeye anajua ana haki, lakini mimi ni mlinzi wa ile haki alionayo. Kwa hiyo mimi sina haki ya kuuza shamba na yeye hana haki ya kuliuza lile shamba. Kwa
Naona waliona furaha sana kwa sababu walikuwa wanaamini kabisa kwamba mimi hapa nimeolewa, siku moja labda nitaachana na bwana, nitafukuzwa, au akifariki bwana nitakosa haki.
Hii ni mara ya tatu Azam Media kushiriki tuzo za umahiri wa habari tangu ilipoanza kurusha maudhui ya kihabari mwaka 2014. Umahiri wa Azam Media umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka, ambapo mwaka 2016 ilipata tuzo 2, 2017 tuzo 4 na 2018 tuzo 7.
Ivona, ulikula keki eh?
Sana.
Naipata keki ile ya faraja. Naam, tuende sasa kuangalia katika mitandao ya kijamii mmetuandikia kitu gani? Anatupeleka huko ni Jennifer Sumi.
Na moja kwa moja tunaenda katika mitandao yetu ya kijamii tukiangazia na mitandao mengineyo. Tunaanza na habari kubwa ambayo ni ile iliyotokea kule Dodoma ya kijana kumbaka mzazi wake ambaye ni mama yake mzazi. Kuna maoni mawili matatu wadau wameelezea kuhusiana na tukio hilo. Tunaanza na Ima Minja, yeye anasema da dunia, Mungu wangu utasaidia sana, hiyo hatua aliyofikia huyo kijana ni mbaya, sijawahi ona, yaani ka. Lakini Shida Masuba yeye anasema dunia imeisha kabisa, Mungu uturehemu na kututetea katika kizazi hiki. Kenda kwa binti Kasimu Heche anasema Mungu atusitiri sisi na vizazi vyetu, ni hatari. Na katika ukurasa mwingine, katika ukurasa wa Twitter kwenye mtandao wa East African TV, wao wamekuja kama unavyofahamu, leo timu ya Taifa Stars imerejea nchini. Kwa hiyo wadau mbalimbali walifika uwanjani na East African TV wakaandika baadhi ya mashabiki waliojitokeza katika uwanja wa ndege wa JNIA kwa ajili ya kuipokea timu ya taifa. Lakini hatukuachia hapo, tukaangazia pia ukurasa wa Instagram wa mfanyabiashara maarufu nchini na mdhamini wa Simba, ambapo asubuhi kulikuwa na tetesi kadhaa. Kwa hiyo yeye akaja na neno akasema, watu wenye nia mbaya kazi yao sio kujenga, ni kuvunja tu. Kaa nao mbali, narudia, kaa nao mbali. Lakini kukawa na maoni kutoka kwa Kari Masori, akasema baba usiache Simba, ongezea na Arsenal ili wakuogope. Tukimalizia na mtandao katika ukurasa wa rais mstaafu wa Marekani Barack Obama, yeye leo siku yake maalum amesema licha ya kusherehekea siku ya Marekani kupata uhuru, lakini pia ni siku maalum kwa familia yake, kwa binti yake Malia kutimiza miaka 21. Ni hayo tu kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya Instagram, Twitter na Facebook, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ukashuhudia vipindi mbalimbali, na vile vile utapakua app yetu ya Azam TV. Kwako Ivona na Charles.
Bwana, kuna usemi kwamba usimdharau usiyemjua, kwani unaweza kuwa ni mtu muhimu sana kwako au taifa lako. Mmoja wa watu hao ni Hamisi Faki Mohamed mwenye miaka 60 sasa, ambaye ndiye alibuni nembo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na nyingine zaidi ya 100 zinazotumiwa na serikali hiyo. Taasisi na mashirika mbalimbali visiwani humo Zanzibar nazo pia amezibunia nazo. Alisa amekutana naye.
Mungu amewajalia waja wake vipaji vya aina mbalimbali, kila mmoja kwa nafasi yake akitumia kipaji chake kuendeleza maisha yake. Leo hii Tumefika nyumbani kwa Khamis Faki Mohamed, mmoja wa wachoraji maarufu ambaye amechora nembo tofauti hapa Zanzibar, ikiwemo nembo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na nembo ya Baraza la Wawakilishi na nembo nyinginezo.
Nembo ilichaguliwa mwaka huo 1985 na nakwambia kwamba mpaka leo inatumika, ina karibu miaka 30 na kwa hivyo kuibuka kwangu mimi nilifurahi kwanza kwa sababu niliona kwamba kumbe ile kazi yangu nikiwa mwanafunzi naonekana kwamba mchoraji, hata walimu wangu walikuwa wakinitumia sana katika madarasa yao, wanaandika noti zao, lakini madiagram nakwenda kuyachora mimi. Kwa hivyo ilikuwa imenipa nafasi kubwa kwamba hata wao walikuwa wanajua kwamba huyu kijana alikuwa anastahiki. Miongoni mwa nembo ambazo naweza kuringia kwamba nimezifanya na bahati nzuri kwamba mpaka leo zinatumika, moja hii ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hapa kuna nembo ya Baraza la Wawakilishi ambayo nembo hii nayo inaendelea kutumikia wananchi.
Hizi ni baadhi ya nembo ambazo zimechorwa na msanii Khamis Faki Mohamed, nembo ambazo zimechorwa katika kipindi tofauti tofauti. Na mbali ya nembo hizi, Mr. Khamis, kuna nishani yoyote ambayo ulishawahi kupata kutoka serikalini?
Wakati wa miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar, basi nilitunukiwa kitu kama hichi ambacho hii ni nishani iliyokuwa imewekwa, hii nembo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini na ile sanifu ya miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo kuna picha ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, ambaye ndiyo alioasisi mapinduzi. Kwa hivyo hilo peke yake ni kwamba serikali inatambua mchango wangu pamoja na wananchi wote wanaelewa kwamba hicho kitu kweli kimefanyika na mfanyaji nilikuwa ni mimi.
Ama kwa hakika kipaji hakimtupi mtu. Kutokana na kipaji hichi, Hamisi Faki Mohamed anaendesha familia yake ambayo ni watoto 9 pamoja na wajukuu. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Safi sana.
Safi.
Naam, tunamaliza hivi. Kuna watu wazima wengi tu wanaogopa kuchomwa sindano hospitali. Sijui kama wewe ni mmojawapo. Mimi sina shida ya kuchomwa sindano, ila siku ya kwanza nikikumbuka kuchomwa sindano kinywani miaka mingi iliyopita kwa ajili ya kung'oa jino nilitaharuki sana. Kinywani tena? Ila haiumi na ndiyo mwanzo wa tiba. Hebu angalia hii.
Haya bwana. Basi kama ujuavyo bwana, timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars imewasili leo Dar es Salaam na kupokewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa, Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Taifa Stars imerejea nchini baada ya kutolewa mapema kwenye hatua za makundi katika michuano ya bara la Afrika yani AFCON inayoendelea nchini Misri, ambapo ilipoteza michezo yake yote mitatu. Pamoja na matokeo hayo, Taifa Stars inapongezwa na kupewa moyo wakati wa mapokezo yake hapa Dar es Salaam.
Mashindano ya miaka miwili iliyopita si sawa na mashindano ya kipindi hiki. Kwa hiyo mimi matumaini yangu ya kwamba kile ambacho vijana wamekifanya na kile ambacho Watanzania wamekionyesha kitaendelea kuwa bora zaidi kadri ya siku zinavyozidi kuendelea.
Kama nchi tumejifunza vitu vingi, TFF tumejifunza vitu vingi, lakini wachezaji wenyewe watakuwa wamejifunza vitu vingi na washabiki wa mpira wa miguu kwa pamoja. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39 ni jambo kubwa kuweza kushiriki mashindano makubwa barani Afrika kwa upande wa timu za taifa. Kwa hiyo ni faraja kubwa, na ndio maana unaweza kuona Watanzania pamoja na matokeo ambayo kwa kweli hayakuwa mazuri sana, lakini mwitikio ni mkubwa, wapenzi wengi wa mpira wa miguu, ukiangalia waandishi wa habari imefanya kazi kubwa sana. Niseme tu kwamba sasa baada ya vijana kurudi nyumbani ni mwanzo wa jambo lingine kwa ajili ya timu ya taifa.
Tunaamini kwamba katika kila mchezo atatokea mshindi na aliyeshindwa. Na huu ndio moyo wa michezo, it's a spirit of sportsmanship tunayo sisi wa Tanzania. Ndio maana tumeshangilia toka mwanzo mpaka mwisho, ambapo tunajua hatuwezi kuwa kati ya zile bora 16. Tumeendelea kushangilia. Wachezaji wenyewe wamecheza kwa hali moja toka mwanzo mpaka mwisho, unajua hatuwezi kuingia kwenye bora 16, wamecheza. Kwa hiyo ndio moyo wa Kitanzania, ndio maana tumekuja kusema asanteni kwa kuenza moyo wa Kitanzania.
Ni Dr. Harrison Mwakyembe huyo, waziri wa michezo. Na tukamilishe basi taarifa ya habari kwa muktasari.
Huu mradi utakuwa umekamilika kwa sababu tayari haya makampuni yamejidhatiti, vifaa vyote vya ujenzi viko site.
Mradi wa kufua umeme wa mto Rufiji watajwa utakamilika kwa wakati, ujenzi wake washika kasi.
Na sisi tuko tayari kuwakabidhi magati. Mtu ambaye analeta meli moja kwa moja kutoka Ulaya, haipiti mahala pengine na kuja Dar es Salaam.
Fursa yatolewa kwa wenye meli kuiendesha gati ya mizigo bandarini Dar es Salaam.
Kuwa ni za kutengeneza, muhusika naye atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Madai ya kutekwa kwa mfanyabiashara Mkenya nchini yachunguzwa, polisi waahidi kuchukua hatua. Kwa leo basi tukushukuru kwa kuwa nasi. Taarifa nyingine ya habari kutoka hapa ni kesho panapo majaliwa. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Usiogope sindano, alamsiki.
Ivona.